Hapo Nyanza, in Luo Nyanza, rudi kwenyu. Rudi kwenu. Wewe una party, wewe una hata ID, unaniangalia kama nani? Una ID. Huyu ana kizungu mingi na hana ID. Mimi siongelee mtu mwenye hana ID. Mr. Speaker, mimi na debate na watu wako na ID. Mwenye huyo kumuuliza ID iko na namba ngapi atakwambia ziko na 12. Mr. Speaker. Mr. Speaker, acha nikuambie. James Orengo ni mtu mwenye ako na roho safi. Ingekuwa ni mtu kama mtu wetu huyu mzee mwenye anaitwa Oburu Odinga. James Orengo amekubali kushika mikono ya vijana wadogo kama akina Babu Owino. Ndio naambia James Orengo ndio party leader wetu. Na Zoaji party leader wako. Hata sasa hivi president wetu wa bunge amekubali. Ashakubali. Na mimi nataka niambie Mkisii huyu. Just imagine kwa Linda Mwananchi tuko na Wakisii wengi. Tuko na Kibagendi, tuko na Kibarongo. Na wewe ni mtu sijui umesoma, bado unafuata Masangwenye. Kibarongo kuja angalie ndugu yako amepotea hapa Jakaranda. Kibarongo kuja angalie kijana wenye amepotea. Onyonka kuja angalie. Just Gisairo, vijana wenye wadogo wadogo wenye wako na nyota kama wewe, wewe bado unafuata Masangwenye, wezi, makatel, wauaji. Kuja kwa vijana wadogo Kibarongo. Hii tukienda Kisii tunakuja na huyu jamaa. Kibarongo, kumbuka huyu jamaa. Just imagine unapata Kibagendi anafaitia Kisii, unapata Mkisii mwingine mwenye anatembea tuko hapa Jacaranda bado anapiga kuna Kibarongo. Huyu ni Mkisii mwenye alikuja na yeye hapa Kiroka ama ni Mkisii mgani? Just imagine Mkisii kama huyu. Mkisii mwenye ako na kitambi. Mimi nataka niwaambie 2027. 2027. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama unajua wewe si Mkenya, rudi kwenu. Ukishamalizana na William Samoei na hiyo grupu yao, ndio urudi, kwa sababu hii itakuwa mbaya. Hii itakuwa mwecheche. Hii ni noma, no go zone. Hii ni bulanda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hakuna kukimbia. Onge ringo wangu.
Sawa.
Raundi unapiga tunapiga, unaiba tunaiba, unapisha tunapisha. Na raundi vijana, mimi wacha niwaambie nikimalizia, Mr. Speaker. Unajua kitambo wa vijana wetu walikuwa wamefinyiliwa chini na baba yetu, lakini sasa hivi vijana wameamua kuamsha nyota yao. Unapata mtu kijana mwenye kama mdogo hata wa 22 years huyu bado anapiga kijana mdogo. Just imagine. Ndio nataka niwaambie sasa ni wakati wa vijana kuchukua uongozi. Sasa unataka kiti ama utakuwa unazunguka hapa kwa gunia?